Karibuni kwenye tutorial za Logic Pro na leo tutazungumza kuhusu compression au compressor. Kwanza compressor ni nini? Compressor ni kama device au plugin ambayo ililetwa ili kusaidia kuondoa tatizo la dynamic range. Dynamic range ni nini? Ni mawimbi, ni kupanda na kushuka kwa mawimbi mbalimbali ya sauti. Mfano kama hii sauti yangu ukiangalia hapa, ngoja ni play.
Fast attack inamaanisha yale matamshi yote ya snare yanakuwa compressed, ila ukiweka slow inamaanisha ile matamshi ya kwanza yata.
Kwa hiyo kama tumeisikia hiyo audio yangu hapo, utaona yenyewe matamshi yake yanapanda na kushuka. Kwa hiyo kwa sababu matamshi yake yanapanda na kushuka, zamani watu walivyokuwa wanafanya mixing inamaanisha walikuwa wanafanya wenyewe wakati wanarekodi, wanashusha na kupandisha fader, yani wanashusha hii fader na kupandisha kabla ya kuwa na compressor. Lakini compressor ilikuja kama kitu ambacho kinafanya hiyo kazi ya kupandisha na kushusha, au kama hapa kukata hii audio kuipunguza iwe sawa na hiyo ya mbele, au kuifanya hii hapa kuiongeza iwe sawa na nyingine kwa sababu kwa hiyo compressor ndo kazi yake kwamba inafanya yale matamshi ya chini yanakuja juu kwenye threshold pale utakaposet threshold yako, na yale yaliyozidi yatashushwa chini. Compressor ziko za aina nyingi na zinatumika kwa kazi tofauti tofauti. Kuna compressor zingine zinajulikana kwa uharaka wake wa kufanya hiyo kazi ya kucompress, na nyingine zinajulikana kwa kuwa slow au smooth, yani zenyewe hazifanyi kazi aggressive kama zingine. Nakosa maneno ya Kiswahili kidogo ya kutumia vizuri kwenye kuongea hivyo vitu, hizo terms zingine za Kiingereza, lakini nadhani hapo mtakuwa mmenielewa kwamba compressor zipo zile zingine ambazo zinatumika labda wanatumia sana kwenye bass kwa sababu zenyewe zinaweza kuhimili uzito wa bass, na kuna vingine vinatumika kwenye vocals, vingine vinatumika kwenye gitaa. Kwa hiyo ziko za aina tofauti tofauti kutokana na kazi inayofanya na signal yenyewe ambayo inafanyiwa kazi. Hizi zote ni type za compressor tofauti tofauti, na hizi zipo tu kwenye Logic, lakini pia ukienda kwenye Waves plugin na plugins zingine ambazo tunazitumia kwenye mziki, utagundua kuna compressor mbalimbali. Tuna compressor za aina tofauti tofauti, na zote hizi kuna sehemu zinafanya vizuri zaidi tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo nikirudi kwenye pointi yangu muhimu ni kwamba compressor karibia zote, ukiacha baadhi ambazo nitazionyesha baadaye, zina button au zina knobs tano za muhimu. Kuna threshold, kuna ratio, kuna makeup gain, kuna attack na release. Kwa hiyo zitakuwa zinatofautiana tu kutokana na hiyo ilivyoumbwa. Kwa hiyo kuna zingine ambazo zenyewe hazina attack na release, zina threshold na makeup gain. Mfano LA2A, watu wengi wanaweza wakaitumia hii. Mfano kama wewe ndio unaanza kwenye mambo hayo, unaona attack na release itakuchanganya, unaweza kutumia LA2A ambayo unabonyeza tu threshold inaanza kucompress, then unabonyeza makeup gain,
Fast attack inamaanisha fast attack inamaanisha yale matamshi yote ya snare yanakuwa compressed, ila ukiweka slow inamaanisha ile matamshi ya kwanza yatapita alafu.
Kwa hiyo kama unaona hayo mambo ya attack na release ni magumu kwako, unaweza ukatumia LA2A, CLA2A. Lakini naomba nieleze hivi vitu vingine ili visikuchanganya zaidi. Kwa hiyo tuanze kwenye threshold na ratio. Hivi vitu viwili muhimu sana. Tukiangalia kwenye hii graph yetu hapa, kwa sababu kwenye Logic tuna graph,
Fast attack ina Fast attack inamaanisha yale matamshi yote ya snare yanakuwa compressed, ila ukiweka slow inamaanisha ile matamshi ya
tunaona vocal yetu hapa inapita. Nikibonyeza threshold inamaanisha kwamba kuna mstari ambao unatoka juu kwenda chini kwenda kwenye ile sehemu ambayo wewe umeitarget kwenye dB zako kwamba unaanza kucompress, then pale unaweza ukaweka ratio.
fast attack.
Namaanisha nini? Ngoja tuende kwenye ka video kafupi katakachoweza kueleza. Kwa mfano hizi ndio vocal zetu. Kwa hiyo huo mstari mwekundu ambao unatoka juu kwenda chini ndio threshold. Kwa hiyo threshold yako inamaanisha ni mahali gani ambapo wewe unataka kufanya compression, kwamba mfano tuseme hapo ni kuanzia negative dB 15 wewe ndio unataka kuanza kufanya compression yako. Namaanisha nini nikisema negative dB 15? Mfano tukiangalia kwenye hii compressor hapa, huku kuna namba mbalimbali zinaanzia 0 mpaka 50, negative 50. Kwa hiyo threshold inakwenda kwenye namba hasi. Kwa hiyo unakwenda labda mpaka negative 15. Kwa hiyo inavyomaanisha negative 15 ndo kama kwenye ile video yetu pale nilipokuwa naonesha kwamba sasa pale labda tulipoenda kwenye threshold kupeleka chini negative ndo hapo kwenye 15. Kwa hiyo kila unavyozidi kuipeleka namba chini, mfano kama hapa tunavyozidi kwenda chini, inamaanisha hapa kwenye mstari wetu huu mstari mwekundu unazidi kushuka chini. Kwa kila unavyozidi kushusha ile namba pale ndo huu mstari unazidi kushuka chini. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya threshold. Threshold ndo huo mstari huo mwekundu unaonekana hapo. Kwa hiyo kwenye vocal, kwenye gitaa au kwenye bass, huo mstari unavyozidi kushuka chini, ile threshold unavyozidi kuipeleka kwenye negative, zile namba hasi, ndo mstari ndo inamaanisha huu mstari wa threshold unazidi kushuka chini. Kwa hiyo kama vocal yako unataka kucompress ni hii chini kabisa ndogo hapa, ili zote zilizozidi zishuke hapa chini, inabidi huu mstari uzidi kuuzidisha ufike hapa chini. Sawa. Kwa hiyo threshold kwa ufupi ndo hivyo. Tukitoka kwenye threshold, kinachofuata ni ratio. Inamaanisha nini? Ngoja tuende kwenye video yetu fupi. Inamaanisha kwenye huo mstari wetu wa threshold tulioweka hapo, tukienda kwenye ratio ya 2 kwa 1, inamaanisha mfano haka kavoko haka ndo kamezidi hizo 2 dB. Kwa hiyo ukiweka ratio ya 2 kwa 1 inamaanisha hii dB 2 haitatoka tena out kwenye kusikika kwenye speaker zako kama 2 dB. Itatoka out ikiwa ni dB 1. Itashushwa kama hivyo, itatoka nje dB 1 kulingana na threshold yako ulipoweka. Labda huu mfano utakuwa sio mzuri zaidi, twende huku tuongeze ratio 8 ya 1. Tukisema 8 1 inamaanisha kwenye video yetu hapa itaonyesha vizuri, itamaanisha mfano katika hizi hapa tunaona aka kamstari ka huku aka ndio karefu zaidi, tuseme yako ndo kana dB 8. Tukiweka ratio ya 8 kwa 1 inamaanisha dB 7 zitatolewa kwenye hiyo signal kurudi kwenye ile threshold ili kutoka nje kama dB 1. Kwa hiyo inamaanisha hapo kwenye hiyo signal ambayo ni iko juu zaidi itaondolewa kwenye threshold yetu, zitatolewa dB 7, itakayotoka nje kwenye zile 8 zilizozidi itakuwa ni dB 1 tu. Kwa hiyo 7 zitatolewa kulingana na threshold yetu tuliyoiweka. Kwa hiyo tukienda mbali zaidi, hata ikiwa 10 kwa 1 hiyo threshold ambayo 10 sasa tukienda huko threshold kuanzia 10 kuendelea inakuwa sasa limiter, haiwi tena normal compressor. Kwa hiyo compressor yoyote unaweza ukaifanya hiyo limiter ukishafika kwenye ratio ya 10 kwa 1 inakuwa tena limiter, haiwi compressor ya kawaida. Kwa hiyo mfano hapo tukisema tumeweka ratio ya 9 kwa 1. 9 kwa 1 inamaanisha dB 8 zitatolewa kutoka kwenye threshold yetu kushuka chini, itakayotoka nje itakuwa 1. Usijisumbue sana akili kuona labda ni kitu cha physics au mahesabu makubwa sana. Wewe ukiwa na compress signal yako, ukiweka ratio, hakikisha kwamba maana yake ile namba ya kushoto uliyoweka inamaanisha ndiyo dB ambazo unataka kuziondoa kwenye hiyo signal, zitatoka nje zikiwa namba ambayo umeiweka ya upande wa kulia. Kwa hiyo hii 8 ndio ya kushoto, namba ya kulia ndio itakayotoka. Kwa hiyo ukiweka 8 kwa 4 inamaanisha dB 8 Katika kila dB 8 iliyozidi zitapunguzwa, zitakayotoka nje ni 4. Kwa hiyo ratio ni hivyo tu. Kwa hiyo namba ya kushoto ni namba ambayo unaona imezidi kwenye hiyo audio yako. Namba ya kulia ni hiyo namba ambayo itakuwa sasa inatoka baada ya kukompresiwa hiyo signal. Tukitoka hapo tunakwenda kwenye attack. Attack ni nini? Attack ni kwamba umeona kama hiyo signal yangu ya kwanza, nikitaka hiyo signal kwanza ipite ndo compressor ianze kufanya kazi, inabidi niweke slow attack.
Fast attack,
Inamaanisha nikicompress hiyo signal
fast attack, fast attack, fast attack,
kuna matamshi yatapita kwanza
fast attack inamaanisha fast attack ina
ndiyo compressor itaanza kufanya kazi. Lakini nikiweka hii signal faster,
fast attack ina
umeona hata compressor ina compress mapema zaidi hata hayo matamshi hayapiti, kwa sababu sijabadilisha kitu kingine chochote. Angalia nikiweka slow,
fast attack inamaanisha
compressor inachelewa kucompress, ila nikienda hapa nikiweka faster,
fast attack inamaanisha
compressor inaanza kufanya kazi pale tu signal inapoanza mfano kama hapo ninavyoanza kuongea tu compressor inafanya kazi. Lakini utakapoweka slow inamaanisha inachelewa kuanza ku signal.
fast attack,
Na release ni nini? Release unapoweka fast inamaanisha compressor ina mtindo kuanza kucompress na kumaliza kucompress.
fast attack inamaanisha
Kwa hiyo release inamaanisha ndio inaamrisha kwa uharaka gani compressor iache kucompress signal. Kwa hiyo ukiweka slow inamaanisha,
fast attack inamaanisha
umeona hapo inachelewa kuacha kucompress hiyo signal.
fast attack inamaanisha
Umeona inachukua muda mrefu compress. Ukiangalia hapo unaona inachukua muda mrefu.
yale
Lakini nikiweka haraka haraka utaona inatoka,
fast attack inamaanisha
umeona hivyo vidude vinakuwa vingi. Kwa hiyo inamaanisha inafanya kazi, kila neno linalokuja ina compress. Lakini nikienda polepole inamaanisha inachukua muda kuacha kucompress.
attack yale matamshi
Kwa hiyo mfano mimi nina trick fulani nafanyaga, kama labda nataka kucompress labda back vocal ambazo ziko nyingi, ziko kila sehemu ambazo hazina nafasi ile ya kupumua. Kwa hiyo unachokifanya unaweza ukaweka fast attack na slow release, kwa hiyo zinakuwa too smooth.
fast attack yale matamshi yote compressed. Ila ukiweka
Lakini ukitaka ziwe compressed haraka haraka pia unaweza ukafanya hivi, fast attack, fast release.
attack inamaanisha yale matamshi yote ya snare yanakuwa compressed.
Kwa hiyo ni jinsi ya kujua tu signal yako unatakaje. Kwa hiyo ujue kwamba compress attack inamaanisha ni kwa uharaka gani compressor inaanza kufanya kazi, na release ni kwa uharaka gani au kwa kuchelewa compressor inamaliza kufanya kazi pale signal inapoanza kuwa compressed. Alafu kuna makeup gain mfano. Kwa hiyo inamaanisha unapocompress hivi, ukiangalia hapa kwenye reduction unaona kuna kiasi ambacho kinaondolewa kwenye hiyo audio yako.
Fast attack inamaanisha fast attack inamaanisha yale matamshi yote ya snare yanakuwa compressed, ila ukiweka slow inamaanisha ile matamshi ya kwanza yatapita, alafu fast attack inamaanisha yale matamshi yote ya snare.
Kwa hiyo signal yetu itakuwa iko juu sana kuliko baada ya kucompress.
Fast attack inamaanisha snare inakuwa compressed, ila ukiweka slow.
Kwa hiyo tukicompress, tukiweka on, ili kurecover kupata ile sauti yetu ilivyokuwa mwanzo, inabidi uongeze gain.
Fast attack inamaanisha fast attack inamaanisha yale matamshi yote ya
Kwa hiyo hii gain, makeup gain kazi yake ni kuongeza kile ambacho umekiondoa kwenye hiyo compressor yako. Mfano kama hizi umezirudisha zifike hapa chini ili zifanane sasa ziwe sawa sawa, zirudi tena hapa juu, inabidi uongeze makeup gain. Kwa hiyo compressor kiuhalisia kazi yake ni kufanya haya mawimbi ambayo yamepanda na kushuka yawe yote sawa au yakaribiane. Yeah, kwa hiyo mfano tunaweza tukafanya hata tuka bounce in place hii signal. Sasa ukiangalia hii signal ilivyo sasa hivi na ile ya mwanzo ni vitu viwili tofauti.
Umeona ile ya mwanzo ilikuwa ina mawimbi yamepanda na kushuka sana, lakini ya sasa hivi mawimbi yote yamekaribiana. Kwa hiyo ndo compressor inafanya kazi. Kwa hiyo baada ya kusema urudishe sauti mwenyewe manual ukatekate, yenyewe inakusaidia. Lakini mimi nikiwa nafanya kazi ya kuedit huwa nafanya mwenyewe, napunguza kidogo, napunguza punguza hizi ili ninapofika kwenye kufanya compression vitu vyangu vyote vinakuwa sawa na compressor haifanyi kazi sana, kwa hiyo inakuwa inafanya kazi vizuri kwa uhalisia. Kwa hiyo compressor ziko za aina tofauti kama nilivyoonyesha. Hizi kama unaona hiyo attack na release kidogo inakuacha, unaweza ukatumia hii ambayo yenyewe haina attack na release.
Fast attack inamaanisha yale matamshi yote ya snare yanakuwa.
Kwa hiyo hii hapa ndio inakuwa threshold yako, hii hapa inakuwa gain yako.
Fast attack inamaanisha
Pia kuna hii hapa ambayo nilionyesha, hii nayo ni ya Waves. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna attack, release. Hii hapa sasa ndio itakuwa makeup gain, hii itakuwa threshold. Hapa ndo ratio zetu unachagua hapa. Lakini hii iko kinyume kidogo. Ukipeleka huku ndo fast attack, huku slow attack. Ukipeleka huku upande wa kulia inakuwa fast release, ukipeleka huku inakuwa slow release. Lakini pia ile kuna hii hapa ala compressor, hii ndo threshold yetu. Ratio hii hapa, attack na release ndo hii, alafu hii ndo makeup gain yetu. Lakini pia hii ina mix, hiki nitakuja kwenye side chain mixing ndo mtaweza kuelewa vizuri. Kwa hiyo kwa leo somo letu la compressor litakuwa limeishia hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Kesho tutaongelea sasa kwenye sehemu ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria ya gain staging. Asante.